Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kimataifa kwa ngazi za vilabu ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa KMC Complex uliopo Kinondoni jijini Dar es Salaam ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club ambayo inashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba wameweza kucheza na klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudani, klabu ambayo inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kufuzu hatua inayofuatia. Fahamu mchezo huu umeweza kumalizika kwa vilabu hivi viwili kuweza kutoa sare ya bao 1-1, ambapo kwa upande mwingine Simba wameweza kucheza mchezo huu ikiwa ni sehemu ya kujiandaa kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli kutokea katika nchi ya Libya. Fahamu kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika kipindi cha kwanza dakika 26 kupitia kwa mshambuliaji wao mpya Leonel Ateba kutokea katika nchi ya Kameruni aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza mara baada ya kazi nzuri kufanywa na Ladack Chasambi winga kutokea katika mkoa wa Morogoro, ambapo kwa upande mwingine Leonel Ateba akaweza kuprove kwamba yeye amekuja kwa kazi moja tu, kuja kufunga, ambapo Leonel Ateba unakuwa ni mchezo wake wa kwanza machoni wa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na kuweza kufanikiwa kufunga bao. Lakini tunashuhudia mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake kuashiria mapumziko, basi mnyama Simba alikuwa kifua mbele kwa bao 1-0 huku akitandaza kabumbu safi. Lakini katika kipindi cha pili tunashuhudia mnyama Simba kwa upande mwingine akaendelea kulisakama lango la klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman, lakini katika dakika 76 Sergio Pok, mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutokea Ivory Coast, akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Al Hilal, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Al Hilal sambamba na Simba wameweza kutoshana nguvu ya sare ya bao 1-1.